Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndugu zangu ambao mnatutazama na kutufuatilia katika vipindi vyetu vya Morning Light ambavyo vinakuja kwako kila siku asubuhi kutoka Gilgal. Naomba asubuhi ya leo niwasalimie nyote katika jina takatifu lenye nguvu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayezungumza nawe katika asubuhi ya leo ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka Gilgal, na nina neno la Mungu tena kwa ajili ya kutuongoza katika siku ya leo. Lakini naamini sio siku ya leo peke yake, linaweza likaongoza maisha yako yote na likakuinua kutoka utukufu wa kiwango kimoja kwenda utukufu wa kiwango kingine. Naomba nisome neno hili la Mungu katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18. Nitasoma mstari wa 41 mpaka 46. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 mstari wa 41 mpaka mstari wa 46. Maandiko yanasema, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Jina la Kristo litukuzwe. Ndugu zangu, nataka niseme neno la Mungu ambalo nimelipa kichwa kinasema siri ya kuwapita waliokutangulia. Siri ya kuwapita waliokutangulia, au siri ya kuwaacha waliokutangulia. Jina la Yesu libarikiwe. Nasema hili kwa sababu ya hiyo habari ambayo nimeisoma ambayo ilitokea kwenye mlima wa Karmeli ulioko katika nchi ya Israeli. Siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo Eliya alikuwa amekuja kujionyesha kwa Ahabu baada ya miaka mitatu na nusu ambayo Eliya alitamka akatangaza kwamba mvua haitanyesha mpaka atakaposema neno tena. Na miaka hiyo mitatu na nusu Eliya akawa amejificha kama Mungu alivyomwelekeza. Baadaye akaenda mpaka Sarepta kule, akakaa kule. Mwisho akiwa kule Sarepta, maandiko anasema Mungu akamwambia, nenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Habari hiyo wale mnaosoma Biblia mnaijua kwamba Eliya aliwaambia waende mlima Karmel, manabii wa Baali wakatoe sadaka kwa Mungu wao na juu ya madhabahu yao, na yeye pia atoe sadaka kwa Bwana juu ya madhabahu ya Bwana. Na Mungu ambaye ataleta moto ukateketeza sadaka yake, basi huyo awe ndiye Mungu. Jambo hilo litokea. Eliya Mungu wake akaleta moto, na Mungu wa Baali hakufanikiwa kabisa kuleta moto, na baadaye akawachinja manabii wote wa Baali akawaua. Lakini habari ninayotaka kuisema sasa ni kile kilichofuata baada ya matukio hayo. Baada ya matukio hayo, Eliya akasema, akamwambia mfalme Ahabu, kuna mvua tele inakuja, wewe kaa unywe ule, kuna mvua inakuja. Lakini Eliya akaenda kwenye kilele, akaanza kuingia kwenye maombi, akajiinamisha kichwa chake hadi kufika magotini, akaanza kuwa anamtuma mtumishi wake mara moja moja hadi kufika mara saba kwenda kuangalia usawa wa bahari kama kuna wingu linatokea. Mara ya saba yule mtumishi akarudi akasema, Kuna wingu dogo kama mkono wa mtu. Ndipo akamwambia Ahabu, sasa panda gari yako, kimbie mjini Yezreeli haraka sana, mvua isije ikakuzuia, kwa sababu pana mvua tele. Jambo nataka kulizungumza ni kwamba Ahabu wakati amemwambia mfalme amekimbia kwa gari yake, gari miaka ile ilikuwa inavutwa kwa farasi. Farasi anakimbia kabisa kwa mbio zake zote, akiwa anamwahisha mfalme mjini Yezreeli kabla mvua haijamzuia. Maandiko anasema huku nyuma Eliya, mkono wa Bwana ulikuwa juu yake, akajikaza viuno, akakimbia, akatangulia mjini Yezreeli kabla mfalme hajafika, kabla gari inayovutwa na farasi haijafika. Eliya alikuwa amekimbia kwa miguu akiwa mkono wa Bwana uko juu yake na amejikaza viuno, akakimbia kwa miguu akatangulia kufika Israeli kabla farasi hajafika. Na ndio ujumbe nilionao katika asubuhi ya leo, kwamba kuna siri gani kwa mtu yeyote aweze kuwapita watu wengine katika jambo lolote, na ikiwa watu hao walianza kabla yake, lakini yeye akawatangulia. Walianza biashara kabla yake, lakini yeye akatokeza akaenda juu zaidi kuliko wao. Walianza huduma kabla yake, lakini yeye akatokeza akaenda juu zaidi kimungu kabla yao. Alikuja shuleni akiwa alama zake ziko chini, lakini baada ya muda wa kukaa shuleni, wale waliotangulia na wale ambao walizoea kupata alama za juu za masomo za ufaulu, bado akatoka huku nyuma, alikuwa anashika namba za huko nyuma, halafu akaja akawapita akawa mbele. Alikuwa ni mtu ambaye yuko chini katika maeneo mengi, lakini baadaye akainuka kwa nguvu kubwa. Wale waliotangulia kabla yake wakashangaa, yeye amekwisha kutangulia na yuko mbele kabisa. Siri iko wapi? Na siri inaweza kumfanya mtu akatoka nyuma akaenda mbele ni siri gani? Na jambo hilo Yesu alifundisha siku moja, akasema wako waliokuwa wa kwanza watakaokuwa wa mwisho, na wako waliokuwa wa mwisho watakaokuwa wa kwanza. Akiwa anasema habari za ufalme, akiwa anaongelea kanuni za ufalme, kanuni za ufalme wa Mungu, anasema wako waliokuwa wa kwanza watakaokuwa wa mwisho, na wako waliokuwa wa mwisho watakaokuwa wa kwanza. Jina la Yesu libarikiwe. Watu alikuwa akizungumza habari ya taifa lake la Israeli, watu ambao maagano yalikuwa ni wao, mababa ni wao, kila kitu ni chao, lakini wamechukulia hivi hivi, wakakaa navyo kimazoea, wakapata kiburi cha kujiita taifa la Mungu, wakapata kiburi cha kujiita watu wa maagano ya Mungu, wakapata kiburi cha kujiita wana wa Ibrahimu. Yesu akawaambia kuna watakaotoka nyuma watakuja kuwa wa kwanza, na waliokuwa wa kwanza watakuja kuwa wa mwisho. Jina la Yesu libarikiwe. Siri hii ipo, inafanya kazi, si katika swala tu hilo alilokuwa anaongelea Yesu, katika maisha mengi, na kanuni yake ni moja hiyo hiyo. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema mambo kadhaa ambayo nataka niyazungumze katika asubuhi ya leo. Jambo la kwanza lilimsaidia Eliya kutoka nyuma akawa wa kwanza ni mkono wa Mungu kuwa juu yake. Hiyo ndio nguvu. Mtu yoyote ambaye mkono wa Mungu uko juu yake, mkono wa Mungu uko pamoja naye, haitajalisha nani ametangulia, haitajalisha amechelewa kiasi gani, haitajalisha alionekana yuko chini kiasi gani, haitajalisha alionekana hana ufahamu mkubwa kiasi gani, haitajalisha alionekana duni kiasi gani, haitajalishi itaonekana hajasoma kiasi gani, haitajalisha alionekana amechelewa kwa kiwango gani, lakini maadamu mtu huyu amepata siri hii ya kuishi maisha ambayo yatampa kibali kwa Mungu na mkono wa Mungu ukawa juu yake, Atawapita tu waliomtangulia, atawaacha tu waliomtangulia kwa nguvu zao wenyewe, kwa uwezo wao wenyewe. Wakati Ahabu anatarajia mbio zake zitegemee nguvu za farasi, yeye Eliya mbio zake zilitegemea mkono wa Mungu. Na mambo mawili hayo hayawezi kushindana. Anayetegemea kasi yake itegemee farasi, anayetegemea kasi yake itegemee vipawa vyake vya asili, itegemee vyeti vyake vya shule, itegemee watu maarufu wanaomjua, itegemee akili zake alizonazo, itegemee nafasi yake kwenye jamii, itegemee fedha alizonazo, itegemee jina lake la ukoo na la familia alilonalo. Tu kama huyo atachelewa atakapokuja kukutana na mtu ambaye kasi yake inategemea mkono wa Mungu, mtu ambaye nguvu ya kasi yake inategemea mkono wa Mungu. Hawa wanaotegemea kasi zao zitegemee uwezo wa asili, vipaji vya asili, fursa za kibinadamu walizonazo, uelewa wa akili zao walizonazo, na kuhakikishia huyu mtu hataweza kushindana naye. Hawataweza kushindana mtu ambaye kasi yake inategemea nguvu ya mkono wa Mungu. Tofauti ya mbio za Eliya na mbio za farasi wa Ahabu haikutegemea jambo lingine, ilitegemea nguvu za mkono wa Mungu. Ahabu mbio zake zilitegemea farasi, Eliya mbio zake zilitegemea mkono wa Mungu. Kwa Eliya, kwa sababu alitegemea mkono wa Mungu, alijikaza viuno kwa nguvu za mkono wa Mungu, akakimbia akamtangulia. Lakini alifanikiwaje kudaka hii siri ya mkono wa Mungu kutokuondoka juu yake? Nalo ni jambo unapoanza siku ya leo, naomba Mungu akusaidie kulidaka pia. Nini ilikuwa siri ya Eliya ya kusababisha mkono wa Mungu uwe pamoja naye? Mkono wa Mungu usimwache, mkono wa Mungu uwe juu yake, mkono wa Mungu usiondoke kwake. Nisikilize sawa sawa. Eliya alikuwa ni mtu mwenye uwezo wa kuona kitu watu hawaoni. Wakati watu wanasubiri waone, Eliya anaona kabla hawajaona. Anaona visivyoonekana kwa macho ya watu. Alianza kusema, ambia mfalme ale anywe, maana pana mvua kubwa. Yeye anaona mvua kubwa inakuja kunyesha wakati hakuna wingu hata moja. Hiyo ilikuwa siri ya ajabu. Maana yake ni mtu wa imani. Siri ya mtu imani ni mtu aliye na uwezo wa kuona katika roho na kusikia katika roho na kutamka aliyoyaona katika roho na kuyaishi aliyoyaona katika roho na kuanza kufanya mambo sawa sawa na anavyoona katika roho na anavyosikia katika roho. Si anayesubiri vitu vionekane kwenye macho ya nyama. Watu wote wanaongojea waone kwenye macho ya nyama siku zote watachelewa, na mkono wa Mungu hauwezi kuwa pamoja nao. Maana Mungu mkono wake hauwi pamoja na watu wasioamini, hauwi pamoja na watu waliojaa mashaka, wanaosubiri kuona kwanza ndo wachukue hatua. Watu wanaochukua hatua kabla ya kuona wana imani kwa sababu wanaona katika roho. Maana imani ina uwezo wa kuona katika roho, imani ina uwezo wa kusikia katika roho, na inamfanya mwenye nayo aweze kuanza kutenda watu wakiwa haoni kwa nini anatenda. Jina la Yesu libarikiwe. Anaanza kuchukua hatua wakati watu hawajaanza kuelewa kwa nini anachukua hatua kwa kitu kisichoonekana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Eliya alimzidi Ahabu jambo hilo. Eliya alikuwa anaona mvua wakati wengine wanaona jua. Eliya alikuwa anaona mawingu wakati wengine walikuwa wanaona ukame kabisa. Eliya alikuwa anaona upepo mkali Unaokuja na mvua kubwa, wakati wengine wanaona kumetulia na jua linachoma kama nini, wote wanaona tofauti anavyoona, na hiyo lazima mfanye mkono wa Mungu umpendelee, mkono wa Mungu uwe juu yake, maana anaona kama Mungu anavyoona. Anaona ndani ya jicho la Mungu, anaona ndani ya moyo wa Mungu, anaona ndani ya mpango wa Mungu, anaona ndani ya maelekezo ya Mungu, anaona ndani ya dira ya kimungu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa akatangaza akasema, ninaona kuna mvua inakuja. Mfalme we kura, usiwe na wasiwasi, mvua inakuja kunyesha, wakati hakuna mtu anaiona. Lakini jambo la pili aliloona pia, alikuwa na uwezo wa kuyakuza kwa imani mambo ambayo wengine wanayoona ni madogo. Hiyo ni siri ya ajabu. Mtu mwenye namna hiyo atawatangulia tu waliomtangulia, atawapita tu waliomtangulia. Wakati wanatangulia wanaona vidogo, yeye anaona ukubwa ndani ya hivyo vinavyoitwa vidogo. Hiyo ni siri ya ajabu ya watu wanaotembea katika imani. Jina la Yesu libarikiwe. Anaanza jambo, yeye anaanza jambo, ana picha kubwa ya jambo hilo. Wakati watu wote wanaliona katika udogo wake, yeye anaona picha kubwa ya jambo hilo. Naanza kuambia mimi niko nafanya biashara kubwa, mimi ni mfanya biashara mkubwa. Anaweza kuambia niko nafanya huduma kubwa, huduma yangu mimi ni kubwa. Naanza kuambia mimi nina familia yenye baraka, yenye raha. Wakati ndanianza tena na sota inapita kwenye msoto, yani kwa wakati mgumu sana. Yeye anaona raha, anaona mipenyo mikubwa, anaona mafanikio makubwa, kwa sababu yeye ana uwezo wa kukuza vitu alivyoviona, vile ambavyo ana imani navyo na anaviona katika udogo. Ana nguvu ya kiimani inayovikuza na kuifanya kuwa vikubwa. Wakati mmoja anasema kuna wingu kama mkono wa mtu. Elia anasema pana mvua tele. Mfalme, harakisha, panda gari, kimbia mjini, mvua isikuzuie. Wakati watu wote wanaona mvua inatoka wapi? Wingu lenyewe dogo kama mkono wa mtu. Lawezaje kuwa mvua ya ghafla ya haraka kiwango hicho mpaka unatushitua, unatuambia tukimbie mjini haraka kiwango hicho? Kuna mvua gani ya kutufanya tuharakishe? Kuna mawingu gani yanayoashiria mvua kubwa sasa hivi kwa wingu dogo la mkono wa mtu? Yeye haoni wingu la mkono wa mtu, yeye anaona mvua kubwa ndani ya wingu dogo. Jina la Yesu libarikiwe. Alipoambia kuna wingu dogo, yeye akasema naona mawingu makubwa yameshatanda tayari na ninaona mvua kubwa sana. Mfalme, kimbia, nenda mjini haraka sana, mvua itakuzuia. Mtu mwenye uwezo wa kuona na kumagnify, kukuza vitu vikawa vikubwa, ana uwezo wa kutengeneza maono mapana, ana uwezo wa kutengeneza dira ya mbali, ana uwezo wa kutengeneza malengo makubwa na mipango mikubwa, ana uwezo wa kubuni katika mambo yake mikakati mikubwa na mipana, maana ana picha pana ya kitu ambacho wengine wanakiona ni kidogo. Na hiyo siri Mungu anaifurahia sana, Mungu anapenda sana mtu wa namna hiyo. Lazima mkono wa Mungu uwe pamoja naye, na mkono wa Mungu kisha kuwa pamoja naye, kasi yake itawaacha waliomtangulia, waliokwenda mbele yake kabla yake. Atawapita tu mahali njiani, iwe kibiashara, iwe kimasomo, iwe kihuduma na mambo maeneo mengine mengi. Atawapita tu waliotangulia. Kwa sababu ya siri hiyo, mkono wa Mungu hautaacha kuwa pamoja naye. Naomba utembee na neno hili katika siku ya leo, na Mungu wa mbinguni akubariki. Utembee katika mafanikio ukiwa na upeo mpana wa picha kubwa, na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Naomba tuombe. Baba Mwenyezi, naomba niseme asante kwa sababu ya ujumbe huu wa nguvu, wa baraka. Naweza kumwezesha aliyeusikiliza na kauingiza ndani ya maisha yake. Hata kama alikuwa anaonekana tembea kidogo, kuna watu wamemacha sana katika maeneo mbalimbali ya maisha, atawapita kwa jina la Yesu.
Atakimbia mbio, atawapita katika jina la Yesu. Na mimi naomba neema hii iwe pamoja na sote katika jina la Yesu, amen.